Rais Vladimir Putin ametia saini sheria ya kuridhia makubaliano ya kiserikali kati ya Urusi na China kuhusu ushirikiano katika ujenzi wa kituo cha utafiti wa mwezi cha kimataifa ILRS. Hati hiyo ambayo rais anathibitisha makubaliano ya awali yaliyofikiwa na Moscow na Beijing mwaka 2022 imechapishwa Jumatano kwenye tovuti rasmi ya taarifa za kisheria za Urusi. Sheria ya kuridhia ilipitishwa mwezi uliopita na bunge la chini la Urusi Duma, na wiki iliyopita iliidhinishwa na baraza la shirikisho. Makubaliano ya kushirikiana kwenye kituo cha mwezi yanakidhi maslahi ya Urusi kwa sababu yatasaidia kuimarisha ushirikiano wa kimkakati wa Urusi na China na yatatoa nafasi ya kuimarisha nafasi ya uongozi wa Urusi katika utafutaji wa anga za mbali, ikiwa ni pamoja na utafutaji na matumizi ya mwezi, inasomeka noti ya maelezo ya sheria hiyo. Kufanya kazi kwa pamoja na Beijing pia kutaongeza ufanisi wa utafiti unaofanywa kati ya ILRS na kupunguza hatari za kiufundi na kifedha zinazohusiana na utafutaji na matumizi ya mwezi, pamoja na kuwezesha mafunzo ya wanasayansi na wafanyakazi wengine kwa ajili ya miradi ya anga za mbali ya baadaye, iliongeza. ILRS inatengenezwa na shirika la anga za mbali la Urusi Roscosmos na utawala wa anga za mbali wa taifa la China CNSA. Lakini kulingana na Moscow na Beijing, mradi huo ambao unalenga kukuza utafutaji na matumizi ya anga za mbali kwa madhumuni ya amani unafunguliwa kwa nchi zote zinazopenda na washirika wa kimataifa. Tayari umejiunga na mataifa mengine 9 ikiwa ni pamoja na Afrika Kusini, Misri na Pakistan. Inapangwa kuwa kituo hicho cha anga kitakuwa na kituo kwenye mzunguko wa mwezi na kituo cha mwezi juu ya uso wa mwezi. Kitasaidiwa na smart rovers kadhaa zinazotembea na roboti inayoruka, CNSA na Roscosmos walisema awali. Kulingana na ramani ya njia iliyotolewa na shirika la anga za mbali la Urusi, ILRS inatarajiwa kuwa tayari kufanya kazi ifikapo mwaka 2035. Kwa mradi kugawanywa katika hatua kadhaa, Urusi na China wanapanga kuchagua eneo la kituo cha mwezi ifikapo mwaka 2025 na juhudi za ujenzi kufuata kati ya 2026 na 2035. Itakapokuwa tayari, kituo hicho kitakuwa kikisoma topografia ya mwezi, jiolojia pamoja na muundo wa ndani wa mwezi, huku pia kikiunga mkono utafutaji zaidi wa anga za mbali kwa siku zijazo, ikiwa ni pamoja na mission za watu kwenda kwenye mwezi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.